Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment. Naam, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashrafun nas, ashraful anbiya'i, ashraful mursalin Muhammad ibn Abdullah. Naam, ama rehma na amani ziwashukie wale wote wenye kufata mwongozo uliokuwa sawa. Ndugu zangu, tumekutana tena kwa mara nyingine tena kama ilivyo ada ya chaneli yetu hii kupeana maarifa tofauti tofauti kulingana na afya zetu tulizojaliwa katika miili yetu. Ndiyo, imekuwa ni mara nyingi nikijiwa katika inbox, nikipigiwa simu na kufatwa katika Facebook na sehemu nyinginezo juu ya watu kunilalamikia juu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Wakiniambia, bwana dokta, kuna somo moja umelisahau ni muhimu sana, na tupo tuliopata tatizo hilo, tuliotatizika ni wengi, tunaomba tutengenezee somo la vidonda vya tumbo. Basi mimi sikuwa na hamu kiukweli na wala sikuwa na fikra ya kutengeneza somo la vidonda vya tumbo, kwa kuwa hii ni sehemu ya mimi ambayo huwa nikiitumia katika upataji wangu wa riziki. Kwa maana mimi dawa za vidonda vya tumbo sifundishi, bali ninatengeneza mwenyewe. Unapokuwa wewe ni mgonjwa unahitaji dawa za vidonda vya tumbo, unakuja kwangu na kuuzia dawa ambazo tayari nimeshazitengeneza. Lakini kulingana na maoni mengi na watu wengi wakiniambia, bwana, na sisi ni madokta wenzio, tunafuatilia na tunajifunza na tunatengeneza na tunaona katika kile ambacho unatuambia tukikifanya kinaleta tija, tunaomba dokta ututengenezee dawa za vidonda vya tumbo utuwekee somo. Basi nami bila hiana nachukua fursa hii kuwatengenezea somo leo la vidonda vya tumbo. Mti unaouona mbele yako ndio somo letu la leo juu ya vidonda vyako vya tumbo. Ndiyo, hakika ametukuka Manani kwa utakatifu ulio wa ajabu sana, kwa kuwa yeye ni mfalme wetu wa mbinguni na duniani, dunia iliyofana. Naam, mti unaouona mbele yako kwa ndugu zangu pale Wazalamu, mti huo wameuita mgovu. Mtafute mtu yeyote mwenye kabila la Kizaramu, muulize mti unaoitwa mgovu. Na mimi nimesoma kwao kwa jamii za watu wa aina hiyo, na wamenitambulisha kwa jina moja tu kwamba mti huo huitwa mgovu, nami siujui kwa jina lingine. Chukua jina hilo. Mti huo hapa duniani, hapa ulimwenguni, sikia vidonda vya tumbo duniani. Sikia vidonda vya tumbo vinamsumbua mtu katika hii dunia. Mti huo ukipata neema ya kupata dawa yake, vidonda vya tumbo ni siku 3, 4 mpaka 5 kwa uwezo wa Mungu. Unakula mboga ya aina yoyote iliyopo duniani inayokuzuru eti kwa tatizo la vidonda vya tumbo. Mti huo unaouona hapo. Mti huo unaouona hapo, mtu yoyote yule hapa ulimwenguni anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo akipata dawa inayohusiana na mti huo unaouona hapo, ndani ya siku 3, 4 mpaka 5 anakula maharage, atakula dagaa, atakula kisamvu, atakula mboga ya aina yoyote inayomsumbua mgonjwa wa aina yoyote. Na ndani ya siku 3 hizo mpaka wiki moja, kama ni mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ama swaumu ya aina nyingine yoyote, atafunga wala asitie shaka.